Vita vya nje tunapata hekima katika vitabu mbalimbali jinsi ya kupigana vita. Na unapopigana vita vya nje unamtambua Mungu kama Bwana wa vita. Unasoma njia mbalimbali za kupigana hivyo vita. Lakini kuna vita vya ndani. Inaweza kawa ndani ya moyo wako, inaweza kawa ndani ya chombo ulichoitiwa, yaani ndani ya kalama yako au ndani ya familia yako, ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Vita vinapokuwa ndani ya, unahitaji kumjua Mungu kama baba yako.
Yes.
Yesu alikuwa anatenda miujiza. Alipofika Getsemane alimuhitaji Mungu kama baba yake. Ndio maana akawa analia, Mungu wangu, Mungu wangu, baba yangu, baba yangu, Abba Father. Lazima umuhitaji Mungu kama baba yako unapokuwa katika vita ya ndani, kwa sababu kuna sifa ambazo Mungu anapokaa kama baba yako, hamna mtu ambaye anaweza kukaa katika ile nafasi. Bosi wako anaweza akakutetea, lakini hawezi akakutetea kwa nafasi ya baba. Rafiki zako, ndugu zako mliozaliwa nao, kuna nafasi hawawezi wakaitenda. Kwa hiyo inapofikia vita juu yako, vinakuwa ni vita ndani yako vinavyokuhusisha wewe. Unahitaji kumfahamu Mungu kama baba yako. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Niliwaambia siku moja hapa, kuna watu wengi kabla hawajaokoka Mungu alijifunua kwao kupitia uponyaji. Kwa hiyo wanamfahamu Mungu kama mponyaji, na sio vibaya kumfahamu kama Mungu ni mponyaji. Alikuwa anaponya, anaponya na ataendelea kuponya. Mungu wetu ni mponyaji. Haleluya.
Amen.
Kuna watu wanamfahamu Mungu kama mfalme, Mungu mpandisha vyeo, Mungu mtoa kibali. Yote hayo ni mazuri, na Mungu huwa anajifunua katika namna mbalimbali. Na nilichoshangaa nilipokuwa nalitafakari hili neno, Mungu alijifunua katika vitabu vyote hivyo 66 kwa namna mbalimbali. Waebrania inasema vizuri kwamba alijifunua katika namna nyingi, lakini katika zama hizi amejifunua kupitia mwanaye ili tumfahamu kama baba. Kwa nini Yesu mara zote alimtambulisha Mungu kama baba yake? Na walimuua kwa sababu alisema mimi ni mwana wa Mungu. Hallelujah. Elewa how serious it is to say God is my father. Kitendo cha Yesu kusema mimi ni mfalme, anafanya miujiza, anatenda mambo mema, anawaponya watu, haikuwa issue. Aliposema Mungu ni baba yangu, we! Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Na shetani anapigana sana usimuone Mungu kama baba yako. Umuone Mungu kama mfadhili fulani. Umuone Mungu kama anayekuhitaji wakati uko vizuri, uko poa. Lakini leo tunataka tumuone Mungu kama baba yetu.
Amen.
Kama baba yetu. Walimuua kwa sababu tatu. Moja, alisema Mungu ni baba yake, alikuwa anakaa na wenye dhambi, wakasema anakaa na wenye dhambi na watoza ushuru. Wewe uliye mwanadamu namuita Mungu baba yako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ajabu, Mungu alipokuwa anatembelea bustani ya Eden hakufanya muujiza wote. Alikuwa anaenda kama baba. Na alipokuwa akifika kama baba, Adamu alikuwa anafanya miujiza. Alipokuwa anafanya, sisi tunasema Mungu alifanya kupitia Adamu. Kwa nini Mungu alikuwa anaenda kama baba? No wonder Musa alipokuwa anaongea anasema, ninaomba uwepo wako uende pamoja na mimi. Uwepo wake maana yake ubaba wako. Sasa jambo la kwanza, baba ni nani Biblia? Biblia, baba ni chanzo, source, provider, chanzo. Jumapili iliyopita nilikuwa naongea hapo wakati wa kusalimiana. Nikawa naongea na mtu kitu kimoja, ndio nikapata hili somo. Naongea naye pale natoka. Nikamwambia, unajua Mungu anafanyaje? Akikubariki, akakupa upako, akakupa vyote atakavyokupa. Ukiamua kukengeuka, haji kuchukua vitu vyake. Aseme, jana nilikupa milioni 10, lete milioni 10 yangu. Haji kuchukua. Ni mfano wa mto unapotiririsha maji kuelekea bwawani. Bwawa linaonekana kuwa na maji mengi. Bwawa likijikataa chanzo, chanzo hakiji kuchukua yale maji. Mungu anakuacha ukae na zile baraka, lakini zile baraka haziendelei kuja kwako. Ndio maana alipomwacha Sauli, Sauli aliendelea kuwa mfalme kwa miaka 40, lakini ule mto ukaelekea kwa Daudi.
Daudi japo bwawa alikuwa limejaa, lakini bwawa la Daudi lilikuwa linatiririsha. Na kwa sababu baraka za Mungu, Mungu anakutambulisha kwanza wewe aliyekubarikia. Wewe aliyekubarikia unakuwa unajua kama hapa nimebarikiwa na ninapopita ni mkono wa Bwana. Na Sauli kwa sababu alikuwa anaona kabisa, anaona kile anachofanyiwa Daudi ndicho nilichofanyiwa mimi. Nilikuwa mnyonge mdogo machoni pangu mwenyewe, Mungu akaniheshimisha. Hivi naona namuheshimisha yule. Ndio maana vita vilikuwepo kati ya Daudi na Sauli. Why? The source turned to David.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Ukielewa hiki, ndio maana anasema mimi ni mito ya uzima, mimi ni chemichemi, mimi ni mzabibu, mimi pasipo mimi nyinyi hamwezi kufanya. Wanaofuga samaki wanaelewa. Ukifuga samaki kama hauna inlet na outlet, samaki wanakufa. Maji yakikaa tu hivi kwenye bwawa, samaki hawaishi, hawastawi. Wanataka maji yawe yanaingia, mengine yanatoka, yanabadilisha ile oxygen. Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah. Huwezi kawaza kwa nini Yesu akafanya vitu vyote hapo akatoa tu funguo. Uhai. Uhai unatoka kwenye chanzo. Baba anatoa uhai. Uhai wa nini? Ndio maana kwenye nyumba zetu kama moto ulao, kama wewe ni baba wa moto ulao, hauwezi ukaacha mama aongoze maombi, wewe ukalala. It is impossible.
Yes.
It is impossible. I'm the father of the house.
Mm.
I'm the father. Yes, I'm the father. I have to be leading everything. Lazima uwe unaongoza kila kitu. Ndio maana shetani akiwa anapambana, anapambana sana na wababa.
Mm.
Ukimpata mbaba aliyesimama, familia yote inaelekea kule. Yoshua anasema mimi na nyumba yangu.
Mm.
Mimi na nyumba yangu.
Yes.
Mimi na nyumba yangu. Ukimpata Mungu kama baba, roho ya kibaba ikiwa pale, roho unaonekana ni mwanamke, lakini roho ya kibaba ya kimungu ikiwa inafanya kazi, mambo yanaenda kushoto kulia, kushoto kulia. Anayeamua ni dada wa kazi yuko kwenye nyumba ya amani, kushoto kulia. Anayeamua ni Elisha amekaa huko kushoto kulia, ili ujue wewe Nebukadneza kwamba haya mambo yanaamuliwa na aliyeko juu.
Mm.
Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Mungu kama baba yetu.
Yes.
Mungu kama baba yetu. Kwa hiyo baba ni chanzo cha baraka. Baba ni chanzo cha bubujiko. Ukiwaangalia wale wanaotunza mazingira wanapambana sana watu wasijenge kwenye vyanzo. Wanapambana sana usiharibu mazingira kwenye chanzo. Walawi inasema vizuri ile 6:2, usiwache moto wa madhabahu ukazimika. Sio kama Mungu hajui kama unayataka magari. Sio kama Mungu hajui kama unavitaka vyote. Vitakufaa nini hivyo vyote ukivipata kama roho yako ikawa imekufa? Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sasa twende Mathayo. Hii Luka niliyoisema. Nitakachokifanya, kuna client watatu hapa. Watu watatu wahusika, character, main character. Kuna mwana mpotevu, na kwa sababu tumekuwa addicted na vitu vibaya, unajua ukisema habari mbaya kwamba fulani ameanguka, amepoa, amekosea, watu sijui, ndio binadamu tulioumbiwa. Ndio maana Yeremia anasema moyo umejaa uovu na una moyo wa kudanganyika. Yaani moyo wako unapenda habari mbaya. Mtu amefukuzwa kazi. Mbona siku hizi hatuoni watu kutumbuliwa? Yaani mtu akitumbuliwa ndio unakuwa wewe yani. Yaani watu wanajisikia tu raha. Yaani raha. Watu hey, jamani, watu wanatumbuliwa. Yaani hivyo. Amempata mabaya. Yaani kama mwili wako unapenda hivyo. Nilikuwa namwambia wife, nilimwambia hivi. Ukivaa suti, doa linaonekana. Linaonekana kuliko suti. Lakini hakuna mtu anaishi kwenye doa. Nimwambie hivi, kwa nini doa linaonekana na watu wanaliona lakini wewe unaishi kwenye suti? Usiangalie doa wakati umevaa vazi. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hivi vitu vidogo vidogo ambavyo hauna ni madoa na watu wanaviona, lakini wewe una vazi la mwana kondoo.
Mm.
Una vazi la mwana kondoo.
Mm.
Hawana madoa kwa sababu wenyewe ni madoa matupu. Wewe ukiwa madoa ukawa oili chafu hauwezi kuonekana.
Mm.
Vazi ambalo ni chafu haliwezi likaonyesha uchafu kwa sababu lenyewe lote ni chafu.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Lakini wewe kwa sababu umepewa vazi safi, doa likionekana, kila mtu ndo maana anakusema wewe ulisema mtu wa Mungu, wewe ulisema nini nini, wanajaribu kukupeleka akili yako kwenye doa. Lakini wewe ukilijua kwamba siishi kwa doa, naishi kwa yule Mungu aliyenivika vazi, unaliangalia vazi. Haleluya. Haleluya.
Amen.
Haleluya. Yes.
Sasa nitaachana na mwana mpotevu ambaye alikuwa anaongelea madoa. Kwenye hii story mwana mpotevu ni doa, na wanapenda sana kuliongelea doa wahubiri walio wengi. Of course hata mimi nishahubiri sana habari za doa. Lakini pia kuna mwingine mwana aliyebaki nyumbani, yule mtoto mkubwa. Kuna wakati tulijifunza habari za mtoto mkubwa. Sihitaji kusema kwa ajili ya hao wote wawili. Nahitaji leo kusema kwa habari ya baba wa wale wana wawili. Mungu kama baba yetu.
Yeah.
Sasa mistari nitakayokuwa nasoma ni ile tu ambayo alikuwa anajidhihirisha yeye na sifa zake. Sifa ya kwanza ya baba, mstari wa 12. Ili upate picha yote utasoma mistari yote, lakini mimi nitasoma pale unapomkuta yule baba anajidhihirisha. Yule mdogo akamwambia babaye, baba, nipe sehemu ya mali inayoniangukia. Angalia anachokisema, nipe sehemu ya mali inayoniangukia, lakini angalia baba anachokifanya. Akawagawia vitu vyake, plural, akawagawia watu wa vitu vyake. Sifa ya kwanza ya baba ni kutoa, lakini hakutoa kwa aliyemuomba. Alitoa kwa aliyemuomba na ambaye hajamuomba. Alitoa kwa mkubwa na mdogo. Kumbuka alikuwa na watoto wawili. Biblia inasema aliyeomba sio aliyeomba kwanza, aliyetaka. Maana alisema nipe, babake hajafa, aliyetaka ni mdogo, lakini alipowapa aliwapa wote wakubwa, wote wawili. Na alipokuwa anawapa, mimi nikawa najiuliza, huyu mkubwa kwa nini asiseme mimi mbona sijaomba? Kwa sababu baba alijua hii sio vita ya nje, alijua kabisa hii ni vita ya ndani. Akati sisi tunaona ni swala la mtoto na mkubwa, baba yeye akajua kabisa kwamba hapa sishughuliki na huyu dogo, nashughulika na huyu mkubwa. Mimi ni mwanzoni nilifikiri kwamba huyu mdogo kwa nini hakuomba mawazo kwa mkubwa? Mawazo walikuwa nayo wote wawili. Ndio maana kwenye kupokea walipokea wote wawili. Alipokea mdogo, akapokea yule mkubwa, akasema alichocheza ni unafiki tu, kwamba tulipokuwa wadogo tulikuwa tunasukumiza kadogo. Hata saizi wakina Elia wanakasukumiza kaelisha, nenda kamwambie baba tunataka juisi. Baba nataka juisi. Lakini wanaosema nataka juisi, ukimpa huyu manake na sisi je? Na sisi tuliosababisha huyu aje? Baba anaona mbali, Mungu anaona mbali, akajua kabisa kwamba hili sio wazo la huyu dogo, japo kuna utofauti aliyetumwa na aliyemtuma mwenzie, lakini hapa baba anafanya sifa ya kwanza ya ubaba, akawapa, no question, akatoa bila maulizo, akatoa bila kutegemea kitu kutoka kwao, akatoa bila masharti. Baba huwa anatoa bila masharti. Baba yetu aliye mbinguni anatoa bila masharti. Ndio maana Yesu anatoa mfano, anasema kama nyie wa baba wa duniani wa mwembe mdogo wa dege mnajua kujali watoto wenu, je, baba yenu aliyoko mbinguni? Lakini Mungu aliupenda ulimwengu akatoa. Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Ukishaona utoaji kwako sio ishi, ni ishara ya kwamba umeanza kumtambua Mungu kama baba. Siongelei baba anayevaa suruali hapa, naongelea roho ya kibaba. Roho ya kibaba inatoa. Roho ya kibaba inatoa bila kutegemea. Inatoa bila kutegemea. It's normal. It's normal. Unampa mtu na anakutukana matusi. Roho ya kibaba hakuna shida. By the way, imeshajiandaa kwa matusi. Yaani hayo alikuwa anajua huyu baba yao alikuwa ameishi kabla yao. Alikuwa anajua kabisa hawa watoto wanachokifanya sio sawa na wamenipangia mipango huko nje, na bado na hela akawapa kuashiria kama mimi ni baba. Haleluya. Haleluya.
Amen.
Yes. That is the father. Baba kwanza anafanya nini? Anatoa. He provides. Akawapa. Wakacheka, wakafurahi, lakini yeye akajua kwamba hii sio vita yao. Hii sio vita yao watoto, wala sio ya mama yao, lakini hii ni vita iko ndani ya nyumba yangu. Na mimi kama baba sitawatanguliza watoto mbele. Niliwaambia kwenye maombi kwamba nikaona kuna namna maombi hayaendi sawa, nikamwambia saizi stop, usipange mtu kwenye maombi, takuja niongoze mwenyewe. Fathers no, wakati wa vita wanajitoa wao, unatangulia mbele.
Yes.
Haleluya, unatangulia mbele, twende twende, mimi ndio baba.
Amen. Mm.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ununue TV, ununue gari, ununue nini, vinakuja vinanungunika huku nyuma. Twende. Baba anatoa kwanza. Anatoa nini? Vitu vitatu. Anatoa maelekezo mbele, shoto, twende mbele. Baba anatoa maelekezo. Maelekezo ni amri. Baba anatoa amri kwenye nyumba. Ndio maana Yoshua haanzi kuwauliza watoto wake, watoto wangu, mnajisikia raha kuwahi ya saa 1 kanisani au kuangalia katuni? Utasikia katuni. La, kushoto kulia, amka twende. Oh, mimi nina mawazo, nafikiria sijui nini nini. No, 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 no. Baba cha kwanza anatoa maelekezo, amri. You are under. Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Yes. Cha pili anatoa nini baba? Baba anatoa resources. Kiswahili nini? Anatoa mali, uwezeshaji. Pale akawapa mali sehemu yao. Ndio. Unapotoa amri ujue nyuma kuna wajibu. Unajua ni raha sana kusema tu pandeni gari. Tunaenda kupanda ndege. Amkeni, pandeni kupanda ndege. Gharama za ndege anatoa baba. Wale wanaamka kutaka wataki, lakini ujue kule na nauli utatoa wewe. Sio kama unatoa amri tu hautoi viwezeshi. Unatoa amri na unatoa na viwezeshi.
Rasilimali.
Haleluya. Why nataka uondoke pale? Namwezesha. Kuna wakati mwingine naamua nipige deki ili mama Elia awai maombi ya watoto.
Yes.
Yes, napiga mimi deki ili yeye awai maombi ya wamama. Alafu weka binti umekaa tu hivi. Huko tu pale. Ndio maana shetani anakutembelea. Yaani anakutembelea kwa sababu anaona kwa lipi sasa? Si bora nikutembelee tu. Na kimsingi haji kukuangusha, anakuja kucheza tu na wewe. Haleluya.
Amen.
Baba anatoa amri lakini anawezesha ile amri kutekelezeka. Anatoa kitu cha pili ambacho ni uwezeshaji, fursa. Bwana Yesu asifiwe.
Yes.
Haleluya.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Yes. La tatu, baba anatoa nini? Anatoa nafasi. Toa nafasi ya kusikiliza anachokitaka na asichokitaka. Alitoa nafasi ili ajue mapema. Unajua alipoongea nao, sisi tunaona kana kwamba huyu alifanya maamuzi kwa sababu Biblia imesema wote walifanya maamuzi. Aliyechukua mali kimya kimya na aliyechukua akasepa nazo akaenda kuzitumia huko mbali. Wote walifanya maamuzi. Huyu aliamua kuziharibu humo humo. Ni kama mwingine mmoja aliamua kubaki kanisani, lakini kanisani hafanyi mambo ya kanisani. Lakini kabaki kanisani kumfurahisha baba yake. Yaani yupo kanisani hapa kumfurahisha Pastor Kaiser ili anione. Ndio alichokifanya yule dogo. Aliyebaki alibaki kumfurahisha baba yake, sio kufanya anachotakiwa kufanya. Alibaki, na utajua tunakoelekea. Kwa hiyo baba wala haikumpa shida. Ametoa amri, amewezesha amri kuwezekana, lakini amewapa fursa ya kuamua. Ndio maana maandiko yanakuja mstari wa 13 unasema baada ya muda fulani. Ikisema baada ya muda fulani, ina maana kulikuwa kuna majadiliano kati ya watu wawili. Mmoja anasema wote tusepe, mwingine anasema dogo akasema mimi nasepa bwana. Si unajua wadogo akijua akisema mimi nasepa bwana, basi brother yake atamfuata. Brother yake alikuwa ameshachungulia chungulia huko nje akasema Na pengine babake alikuwa anamuitaita sana huyo wa kwanza. Ndio maana alikuwa anashindwa muda wa kusepa. Si unajua baba kila saa anaamka anamuita huyu twende huku twende huku. Huyu dogo huko amebaki peke yake akasepa. Haleluya.
Amen.
Jambo la pili, mstari wa 17. Baba anafanya nini? Roho ya kibaba. Kama mwanamke lakini una roho ya kibaba. Mstari wa 17. Alipozingatia moyoni mwake akasema, ni watumishi wangapi wa baba yangu wanaokula chakula na kusaza, na mimi hapa ninakufa na njaa. Baba anatajwa mara ya pili, anatajwa kwa sifa ya kuwa kielelezo. Baba ni kielelezo. To speak is simple. Ndio maana kanisa lina maneno mengi, nguvu kidogo, nguvu kidogo, kwa sababu nguvu ziko kwenye hatua. Imani isiyokuwa na matendo imekufa. Bukubuku za matangazo kukuteni, umeshakata maneno, uhitaji maombi. Simple. Simple like that. Hakuna injili yote nayo imehubiriwa mule, hakuna injili iliyoibuliwa Wengi waliohubiri Biblia walikufa, walikatwa vichwa. Waliotendewa miujiza ni wachache kuliko waliokufa kwa ajili ya Injili na ikasimama. Nilikuwa nasoma juzi mtu ambaye alisimamia translation kubadilisha hii nini Biblia kutoka Kilatini, kutoka Kigiriki kwenda Kiebrania kwenda Kiingereza. Ile tu kwamba amesimamia na akasema mimi nimeokoka sasa hivi nasimamia tu mchakato watu waisikie Injili kwa Kiingereza, alikatwa kichwa. Lakini amekatwa kichwa na maandiko yakatoka, ameshabadilisha. Akienda pale mbele za Mungu anasema kichwa changu kilikatwa, lakini unaona. Haleluya. Sasa tusiojua Kilatini, tusiojua Kiebrania, tunakula raha kwa Kiingereza cha mtu aliyekatwa kichwa. There is nothing cheap. Hakuna. Hakuna kitu ambacho ni rahisi tu kikasimama. Kitu chochote unachokiona kimesimama, nyuma yake kina gharama. Ukiona vyaelea, ujue vimeundwa. Mtu yoyote anayekufundisha mafanikio bila kufundisha gharama nyuma yake ni mwizi. Na watu wanasema hivi, sehemu rahisi kuiba ni kanisani. Kwa sababu watu wa kanisani wanataka kuamini bila kulipa gharama. Wanataka hivyo. Wanataka kuamini tu bila kulipa gharama. Hawataki. Yaani bila kulipia kitu gharama hawataki. Yaani wanataka wawe na upako, wajae neno kwa wingi bila kusoma. Haiwezekani. Haiwezekani, vinginevyo wanasheria wangekuwa na vifungu kichwani bila kusoma. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo baba alikuwa kielelezo. Alikuwa kielelezo. Anajionyesha mtoto anavyomuelezea baba yake, ilinigusa sana. Hamuelezei baba yake jinsi anavyowafanyia wao. Anamuelezea baba yake jinsi anavyowafanyia watumishi wa kawaida, kwamba kama wale watu wa kawaida waliokuwa watumwa, baba yangu anawapa chakula na kusaza. They are not their his son, sio watoto wake kabisa, lakini wanakula na kusaza. Kwa baba yake wanakula na kusaza. Mungu anawanyeshea walio waovu na wenye haki. Kama hawa ambao hawamjui Mungu, Mungu anawapa na kusaza. Sembuse mimi niliye mtoto wako. Akawaza, akazingatia moyoni mwake, akawaza kama wale watu wa kawaida. Anatuambia jinsi baba alivyokuwa anaishi. Alikuwa anaishi na watoto wake, anawapa watoto wake, lakini pia alikuwa kielelezo kwa wale watu wengine wanaomzunguka ambao sio watoto wake. Baba yao hakuwa yule mtu ambaye anasema nimekupa hii kazi, fanya kwa milioni 5, imefika wakati wa kulipa, ah bwana, ah bwana, ah bwana. Sio baba yao. Baba alikuwa kielelezo, modo. Haleluya, haleluya, haleluya.
Amen. Amen. Amen.
Mungu anataka kuwa kielelezo. Moja kati ya vitu ninatamani sana nipate watu ambao si tu kama injili yao ni kwa maneno, lakini wakikutafuta. Jana ilikuwa siku gani jana? Jana Jumamosi, eh? Jumamosi asubuhi nilikuja na watu hapa. Nimekuja nao hapa nikawaangalia, kwa sababu wale watu wamezoea kunionaona hivi. Nikawapitisha hapa nikawaambia pigeni namba ile pale. Tukapaki gari pale nikawaambia piga namba pale nyuma. Wakapiga namba, kwa sababu inaita namba yako, nikamwambia mimi ni mchungaji wa mahali hapa. Hapo nikawaambia tuingie humu ndani. Tukaingia, wakaanza kureflect miaka yote walionifahamu. Kwamba ndio maana siku ile ikawa hivi, ndio maana siku ile ikawa hivi, ndio maana Mungu aliniambia usiseme siri zako mapema kabla sijakuambia. Ndio maana mnakufa kabla. Wewe unafika tu pale, mimi nimeokoka ndio maana sifanyi hivi. Mimi nimeokoka ndio maana sifanyi hivi. Anasema na mume wako ameokoka na watoto wako wameokoka na nini? What about them? Inanihusu nini? Mungu kaniokoa mimi, ameona ninatosha kuwalinda wao. Ila wewe kwa sababu ya very cheap, kakitu kadogo tu umekwazika, kakitu kadogo, yani uko hivi, yani teketeke. Na wale niliwaleta hapa kwa sababu nilikuwa nawajua wameokoka siku nyingi, wanaomba maombi ambayo hata Mungu anawashangaa. Yaani wamekaza viwango hivi. Watu wakipiga mahesabu wenzao wanaiba, wenyewe wamekaza viwango hivi, alafu wanapigwa vita. Eti wanamuuliza Mungu, kwa nini tunapigwa vita? Yaani nyinyi mnakaza viwango alafu mnataka watu wampige vita nani? Nikawaleta hapa. Nikamwambia mnaona hapa? Ndio maana mimi vile vita vinaniingiaga huku, vinatokea huko. Mimi ni dirisha la wavu inapobidi, mimi ni dirisha la vioo inapobidi. Siwezi nikawa dirisha la vioo muda wote. Upepo sio na maana na kuwa dirisha la wavu unapita. Haleluya. Haleluya.
Amen.
Yes. Wewe umekata viwango Umeokoka kweli kweli, wenzako wameenda wameroga Bagamoyo, mmekaa kwenye vikao, kila mtu anamuogopa jamaa anatisha, lakini akikuangalia wewe anaona unawaka moto tu. Hautishi wala nini, hautishiki, unatabasamu. Unasema ulikuwa unamwona yule ameambiwa huko Bagamoyo, akimshika mtu hivi lazima mtu atetemeke. Yaani ule utisho wa kishetani unakuja unatawala pale. Utisho umetawala dakika 45, dakika moja tu amekuambia lete faili, unaleta faili, utisho wote sio. Yaani wewe usiki na kikao, unaleta tu faili, ukaweka tu faili, achukua bosi, unaondoka. Aliyekwambia giza linakaa penye nuru nani? You are talking a lot. Father ni kielelezo. Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Sasa unasafiri na kabinti kamoja, shida, nimeanguka, shetani ameniangukia. Na shetani anapenda kuangukia watu, pia anaangukia kichwani, si anaangukia watu. What is this? Hallelujah. Namba 3. Namba 2, baba ni kielelezo. Mstari wa 18. Mstari wa 18 anasema hivi, nitaondoka na nitakwenda kwa baba yangu na kumwambia, baba yangu, nimekosa juu ya mbingu na mbele yako. Kwa nini hakusema nitamwambia mama, mama akamwambie baba? Kwa nini hakusema nitamtafuta rafiki yake baba? Kwa nini? Kwa sababu baba ana sifa ya tatu. Baba anapatikana na anafikika. Anapatikana na anafikika. Alipatikana wakati wanamuomba hela hawana makosa, na alipatikana na kufikika hata wakati wamekosea. Akaona the only choice ni kumwendea baba yangu. Nikimwendea kakaangu yule tuliyepanga nao mipango, anaweza kanirudishia mlangoni. Nikimwendea rafiki yangu yule pembeni, anaweza akaniambia baba yako amekasirika, anasubiri kichwa, lakini nitamwendea baba. Ndio maana vizuri kumjua Mungu kama baba yako. Haleluya. Haleluya.
Amen.
Kwa sababu Mungu anapatikana wakati wote. Kuna wakati utapiga simu yangu haipatikani, simu ya rafiki yako haipatikani, vimaombi ulivyovizoea havipatikani, lakini Petro anasema twende kwa nani? Kwako kuna uzima. Bwana Yesu asifiwe. Baba anapatikana na anafikika. Niliwaambia hapa mfano mmoja. Nikawaambia mimi ofisini wao wanasemaga jamaa mkali balaa. Lakini karibu kila mmoja mambo yake binafsi amekuja kuniambia peke yake. Wewe unatishika na ile shosti, hello, siku ya upendo. Jamani tunapenda, na kikaa pembeni anasema yaani simuone yule. Tangu nimemwazima 300,000 yangu hanirudishii, yani tunaishi tufanye nini hapa? Kwa hiyo pale mnafanyaga nini? Mnapokumbatiana pale mnafanya hello, hello, no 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 no. Baba anapatikana na anafikika kwa mabaya na kwa mazuri. Bwana Yesu asifiwe. Mtu akikosea anakufata. Mwambiaga ndani kwangu pale, umekosea, umechelewa. Wewe Elia, ulikuwa kufanya nini? Nilikuwa kucheza. Juzi mwalimu wao amewaambia hivi, amewachelewesha darasani. Hapo akawaambia mkifika nyumbani mwambie baba yako mwalimu. Yeye mwalimu ndo amewachelewesha. Ila amemwambia mwalimu ndo amemwambia mwalimu, mwambie baba yako tulikuwa kucheza. Kwa hiyo yeye amewachelewesha darasani, Elia amefika, amefikisha ujumbe vile vile. Sisi tulikuwa darasani, mwalimu wakati anatutuition ile, wakati wa kufundisha akapitiwa na usingizi, akaamshwa na mwalimu fulani, hakuamka. Alipoamka akatuchelewesha na akatuambia hivi, tukifika hapa nyumbani tukwambie sisi tulikuwa kucheza. Nikachukua simu nikaweka loud speaker nikampigia. Nikamwambia Elia anasema hivi, ulipitiwa na usingizi. Haleluya. Baba anatakiwa awe anapatikana na anafikika. Kameenda kucheza siku nyingine, amerudi hana t-shirt wala sweta. Maana yake ndani alikuwa amevaa t-shirt ya nyumbani, akaongeza t-shirt ya shule, alafu akavaa na ya sweta. Alipocheza mpira kule, wajanja wakaiwai t-shirt mpya na wakawa na sweta, akabaki. Mtu pekee wa kufikia kuja kumwambia hayo mambo ni mimi. Na mimi ananijua kutoka unakuja kule utakula viboko mpaka ushangae. Kwa hiyo anakuja. Anavyokuja Elia anapiga mchozi tu. Anapiga mchozi tu. Anapiga mchozi, namuuliza nini? Nimepoteza t-shirt na sweta.
Manake nini? Alitoka darasani alienda kucheza nilikomkataza. Manake nini? Kinachofuata ni fimbo. Haleluya. Lakini angeweza kuchukua option nyingine ambayo ni mbaya, kwamba kwa sababu nimepoteza, ngoja nitafute alternative ya kumfurahisha baba, akaibe au aibe ndani, kwa sababu baba anafikika. Haleluya. Pamoja na ukali wake, lakini anafikika, yupo na anafikika. Niambia, nikamwambia wakati mwingine usifanye hivi. Chapa. Sio kama ndo nimwache, nikamchapa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya.
Amen.
Unajua nyumbani ukifika kama baba, kuna mambo mengine tu yanakaa sawa. Yaani tu vile upo. Hata mama anajisikia tu raha. Sema tu, nitasema kwa baba yenu. Yaani baba kama mtu wa kukamatishia vile. Baba yenu yupo. Usipige kelele. Baba yenu atawachapa. Baba yenu hivi. Haleluya. Lakini ukiwa na uwepo wa Mungu, uwepo wa kibaba, miujiza ni kitu cha kawaida. Kuna wakati ule ubaba yani unapokuwa na ubaba, uwepo wa kibaba ule, kuna namna Mungu anapigana bila wewe kusema. Kuna vitu na vijali nyuma ya hao watoto pasipo wao kujua, mimi napigana navyo usiku na mchana kwa ajili yao. Hawajui nalipeje ada, wanachojua wanatakiwa waende shule, hawajui kile chakula wanakuleje, lakini mimi najua waleje na wawazia. Mimi mwanadamu, yani mimi Kaiza tu, mimi Kaiza mwanadamu wa dege, najua kuwawazia wale watoto na kufikiria mara tatu tatu kwamba hatima yao iweje, niwawekeje kesho, na wafikiria hawa watoto wangu. Anasema ni zaidi sana baba yenu aliye mbinguni.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Baba anapatikana na anafikika. Na siongelei baba aliyevaa suruali, naongelea roho ya kibaba. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Jambo la ngapi?
Amen.
Jambo la ngapi?
Amen.
Haleluya. Sawa. Haya, twende jambo la tano.
Amen.
Jambo la nne. Mstari wa 19. Mstari wa 19 anaongea kijana wa 20, tunaona baba anavyosema, baba anachokifanya. Akaondoka akaenda kwa babaye. Mstari wa 20, alipokuwa angali mbali, angalia. Alipokuwa angali mbali, baba yake alimuona, akamuonea huruma, akaenda mbio, akamwangukia shingoni, akambusu sana. Kivumishi, akambusu sana. Alifanya mambo manne kwa wakati mmoja, na nikashangaa kwa mara hii baba akafanya mambo manne kwa wakati mmoja akiwa anawakilisha kitu kimoja. Ukisoma vizuri historia ya huyu mtoto, alikuwa ameshaandaa speech, ameandaa cha kusema, cha kumwambia. Kama umewahi chelewa nyumbani kwa sababu zako na ukawa umepanga jinsi ya kumpiga fix mama, yaani mama nikifika pale nitamwambia shangazi alinichelewesha akanituma maji. Sijui kama nyinyi hamkuwa mnapanga, lakini wengine tulikuwa tunapanga hivyo. Unapanga, nikifika pale nitamwambia baba, unajua huko nyumbani hakuna foleni. Kwa hiyo huwezi kusema nilikuwa kwenye foleni. Nitasingizia tu chochote. Nitasingizia nilipopitia sehemu fulani hivyo. Visingizio vyote unavyofika, unaingia ndani pale umwambie baba, baba anakuambia hebu kula chakula kule. Yaani hajasikiliza hata uongo wako hata mara moja. Uongo umepanga, hajakuuliza na uwezi kuanza kumwambia bila kuuliza. Yeye umefika tunakwambia wahi pale kulala, kesho tunaondoka sasa. Bwana Yesu asifiwe. Sasa akafanya mambo manne. La kwanza, alimuona kutoka mbali. Anamaanisha Mungu anaona mpaka kutoka moyoni. Aliona moyoni mwake, akaona huyu mtoto kuna namna fulani anaona, sio kama alivyoondoka. Mstari ule wa 20 unasema alipokuwa angali mbali mbali kabisa, baba yake alimuona kutoka mbali. Sio tu kama alimuona, akamuonea huruma. Akamuonea huruma kwa nini? Kwa sababu alimuona mwanzoni kama samaki aliyekuwa katika maji. Baadaye ametoka nje. Hivi unajua samaki akitoka nje maana yake nini? Anakuwa amekufa. Hakumuonea huruma Kwa vile alivyokuwa anaonekana. Alikuwa anamuonea huruma kwa sababu alikuwa anamuona ni mfu. Alikuwa anamuona amekufa. Ile huruma ya baba ambayo siku nyingine niliwaambia lazima huruma yako izidi hasira zako. Akaona huruma. Sivyo tu hivyo, akaenda mbio. Sio kama ameona huruma akaenda mbio. Why? Kwa sababu mawazo kutoka moyoni mpaka yakafika kichwani, kuna mambo mengi hapa katikati yanapita. Na yeye anasema linda moyo, na akajua hiki kinachoongelewa kwa mtoto ni chanzo. Kuna vitu vinabubujika moyoni, anaona. Lakini alipokuwa anaona, anaiangalia hivi nyumbani kwao, huku ndani ana wasiwasi, naamua sawa sio sawa, atanikubali au anikubali, nyumbani pamebadilika, lakini kakangu akiniona pale mlangoni tunapoingia, yani alikuwa ana sita sita. Na kwa sababu Mungu alijua kabisa mwanadamu nikimwacha ndani yake kuna njia ya kusita sita, kama huyu baba alipomwangalia mwanae akaona kuna kusita sita ndani yake, akamfuata sio polepole, akamfuata kwa haraka. Kwa haraka kupita nini? Kwa haraka kupita mawazo yake ya kumrudisha nyuma. Haleluya! Wakati wote unapotaka kumfuata Mungu kama baba, kuna wazo linakurudisha nyuma. Kama angekuwa baba yako, kama angekuwa baba yako, mbona 1 2 3? Kama angekuwa, akamfuata kwa haraka. Na alichokifanya alipomfuata kwa haraka, akamfanya ajisikie kuwa nyumbani. Bwana Yesu asifiwe. Wakati wote baba anataka akufanye ujisikie na ujasiri. Roho zetu zisipotuhukumu, tuna ujasiri wa kumwendea Mungu. Hauwezi ukawa na ujasiri wa kumwendea Mungu kama roho yako inakuhukumu. Hauwezi ukamrudia baba yako uliyemwacha kirahisi rahisi kizembe kama hivyo, kwa mahubiri mengi aliyokuwa nayo huyu mtoto, isipokuwa baba akamfanya. Haleluya. Baba mara zote anamfanya mtoto anayekuwa wa kwanza darasani na ambaye anakuwa wa mwisho darasani ajue pale ni nyumbani kwao. Haleluya. Haleluya. Kuna wakati mwingine unaweza ukafikiri kwa sababu umeomba vizuri ndio maana Mungu amekusikia. Lakini maandiko yanasema kila tuombapo damu ya Yesu ndio inaonekana mbele za Mungu. Siku ulipojisikia vizuri na ulipojisikia vibaya, bado maombi yako yalifika mbele za Mungu. Ndio maana tunapaswa kuomba kila wakati, kwa sababu wakati unajisikia na wakati hujisikii maombi yanafika mbele za Mungu. Haleluya.
Amen.
Haleluya. Yes. Baba alimtengenezea mazingira, feel at home. Umewahi ambiwa na mtu anakuambia jisikie nyumbani, lakini jinsi alivyokushughulikia kutoka unafika dakika 15 unaziona nyingi kukaa hapo kwake. Yeye akija anakuambia jisikie tu nyumbani, jisikie tu nyumbani. Lakini kwa ukweli haujisikii nyumbani hata kidogo. Hata kidogo. Huyu baba alijua maelezo yote atakayomwambia huyu mtoto hatasikia. Ndio maana akambusu sio kidogo, akambusu sana, kwa sababu alikuwa na wasiwasi sana, alikuwa anajisikia vibaya sana, hajisikii chochote kuhusu pale nyumbani, anajiona jinsi alivyo mjinga. Haleluya. Baba wakati wote anakufanya ujisikie nyumbani. Jambo la mwisho kwa leo, maana sitamaliza. Baba kamwe hafungi mlango japo hampati mtoto alikoenda. Hili ndio jambo namalizana nalo leo kuhusu roho ya kibaba. Yako mengi, nataka niishie hapo. Baba hafungi mlango. Kama utakuwa umesahau yote niliyoyahubiri siku ya leo, kumbuka hiyo, litakusaidia. Tangu kitabu cha Mwanzo mpaka Ufunuo, kamwe Mungu huwa hafungi mlango kwa mtu aliyemwacha. Hafungi mlango. Hafungi mlango kwamba kwa sababu umeondoka basi hakuna kuingia, ukitoka umetoka. Hakufunga mlango. Hakukubaliana na alichokifanya mtoto, lakini pia hakufungia mlango. Ukiwa na roho ya kibaba, watu watakuumiza, lakini hautawafungia mlango, kwa sababu ndani yako kuna roho ya kibaba kwamba yamkini wakatubu, yamkini wakaelewa. Na kwa sababu yule mtoto alijua baba yake tofauti ya hawa wengine wote aliokuwa anawafahamu na aliokuwa anacheza nao, wote walikuwa wamefunga milango, lakini alijua baba yake kwamba baba yake sio mtu wa kufunga mlango. Utamkosea leo, atajua kwamba umekosea, wewe ni mtu, na kesho bado wewe ni mwanangu. For this father, kinachomata ni uhai. Haleluya. Baba hafungi mlango japo hamfati mtoto aliyepotea, awe nyumbani awe mbali. Baba hafungi mlango japo hamfati mtoto aliye nyumbani Wala aliye mbali. Mtoto aliye nyumbani alikuwa amepotelea mule mule ndani. Kama unataka kujua mstari wa mwisho, amekasirika, amehuzunika kwa furaha ya baba. Alikuwepo mule mule ndani, lakini alifikiri anamiliki baba. Kwa hiyo alifikiri kwa sababu baba amefungua mlango amekosea. Alifikiri ana akili yeye kuliko baba. Ndio maana baba yake alipofurahi, furaha ya baba yake ilikuwa japo mali alichukua. Kumbuka ule mstari wa kwanza ule wa 12, walichukua wote wawili. Sasa mbona huyu pale haongelei kwamba huyu amekuja kupewa mali zingine kwa sababu naweza kwake nishapewa. Issue anaongelea kwamba kwa nini baba umemfungulia mlango? Yaani sisi ni wa kwetu humu humu. Baba akasema vizuri kwamba what matter to me it's not whether it's out or in. Yuko ndani au yuko nje. Kinachomata kwangu alikufa anaishi. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Yes, juzi nakumbuka rafiki yangu jamaa mmoja mwingine, sio rafiki yangu hapa. Amepambana, amejenga nyumba yake kama ya milioni 300. Mtoto wake ameumwa. Ameuza nyumba ile milioni 100. Kwa machozi, anatoa machozi huku anazipokea hela. Toa machozi anazipokea hela. Na tena kwa installment. Kachukua South Africa huko. Kwenda kumtibu, sijui kama amepona kwa sababu sio rafiki yangu, I don't know. Lakini anatoa kwa machozi. What matter? Anaumia hela aliyowekeza tena ya mkopo atailipa. Atailipa ile hela. Roho inamuuma. Lakini to him maisha ya mtoto ni muhimu kuliko ile milioni 300. Maisha yako ni muhimu kuliko hilo gari unalolitaka. Maisha yako ni muhimu kuliko huyo mchumba unayemtaka. Maisha yako ni muhimu kuliko muujiza unaotaka. Your life matter to God. That's why he died for that.
Amen.
Alikufa kwa ajili ya maisha yako. Hakufa kwa ajili ya muujiza. Thank you God if we did it. Kama hakufanya bado ni Bwana.
Amen.
Sitapiga chini goti kwa bahari kwa sababu Bwana hakufa kwa ajili ya muujiza. Alikufa kwa kile alichokipoteza Adam Eden. He lost life. Alisema hakika utakufa. Utakufa. Alionekana kubaki kuwa na Edeni kubwa, alibaki kuonekana na kuwa na kila kitu, na simba pale, ana mito na kila kitu, lakini alikufa for sure. Alimwambia utakufa hakika, na hicho ndicho kilichomfanya mwana wa Adamu akafa msalabani. Akafa. Na wengi ndio maana hakumuelewa, kwa sababu to father life matter.
Amen.
Life matter. Life matter. Na wakati mwingine unaongea, mtoto anachelewa tu kutoka shule, mzazi anachanganyikiwa, anasahau. Wakati wanamwongelea Sauli ameenda kutafuta punda, wakamwambia yule nabii akamwambia, wazazi wako watafikia wakati watasahau hizi punda, wataanza kuwaza maisha yako. Maisha ni bora kuliko vyote, kuliko vyote vilivyopo. When you are living to the parents is everything. Akamwambia, furahi mwanangu, hauoni shida. Ndugu yako alipoingia maji alikuwa kama samaki aliyekosa oxygen. Sijali kama aliondoka na nini, mbona hata wewe mwenyewe uliondoka navyo. Baba hajali hicho kitu. Yeye anajali kwamba wewe yu hai. Unaweza kuwa unaona watu wana magari lakini wamekufa. Wamekufa for sure. Ndio maana tunahubiri kwamba watu waokolewe, wafanye nini? Warudishiwe uhai. Kwa sababu uhai una matter kuliko vitu vyote. Life matter. Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Baba hafungi mlango kamwe. Ndio maana anasema yoyote abishaye ninamwacha aje kwangu. Mimi ni mwingi wa rehema, wala sifurahii kifo cha mwenye dhambi, wala sifurahii. Baba yetu aliye mbinguni all the time hafungi mlango, wala hamfuati aliyoko ndani aliyoko nje. Ndio maana anasema watakuweko wawili, mmoja ataachwa, mmoja atatwaliwa. Watakuweko, walikuwa kanisani, walikuwa wamelala pamoja. It's not the issue kwamba uko wapi. The issue, are you living? Unaishi wewe? Wewe ni mzima wewe? Wewe ni mzima. Ni mzima kweli? Unatamani gauni mpaka unashindwa kuabudu. Gauni tu. For sure, gauni tu. Gauni tunataka gauni, siwezi kwenda ibadani. Yaani gauni, mimi gauni hili, kila siku gauni, gauni, only gauni, only that. Yet Jesus died for you. Yesu alikufa kwa ajili yako ili uwe na uzima na uwe nao tele. Na kama aliona kile ni cha maana ndani yako, mtazame Mungu kama baba yako, muamini kama baba yako. Alichokiona chema baba yako, wewe usikione cha ujinga. Baba yako kama aliona ni muhimu wewe kuishi, hayo mengine atakuzidishia.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ninaomba jina langu liwepo kitabuni. Simama. Ninaomba jina langu liwepo kitabuni.
Jina langu liwepo kitabuni. Hallelujah.
Amen.
Yes. To God your life matters. Matters. Wakamwambia tumetoa mapepo kwa jina lako, akasema wala sio issue. Furahini majina yenu yakiandikwa kwenye kitabu cha uzima.
Amen.
Maana kitabu kile kitafunuliwa, tutakuwa tunaitwa mmoja mmoja, tutaitwa mmoja mmoja. Namshukuru Mungu kwa wale watakaoitwa na maprado yao. Namshukuru Mungu watakaoitwa na viwanja vyao. Wanaitwa na viwanja vyao wanavyo na Mungu wanao. Lakini heri kama utakuwa umevikosa na jina lako lipo. Heri kama utakuwa umevikosa, una vyote viwili, heri zaidi. Lakini kama utakuwa umekosa, oh, be very sorry. Very sorry. Baba hakumsikiliza huyu mdogo kwa sababu alikuwa amepotelea ndani. Alikuwa amepotelea mbali. Na hoja zake zilikuwa hivi: mimi mbona nimekuwepo hapa mimi na wewe? Sio swala la kuwepo na Mungu. Swala unafanya yaliyo mapenzi yake. Sio swala la kusema nasikia uwepo wa Mungu. Swala la kwamba unapiga hatua. Unajua ile tu kwamba Bwana ninasikia tu uwepo wa Mungu. Ninasikia tu Mungu, yani Mungu ananiburudisha. Yani Mungu kama kiyoyozi changu. No! Mungu sio kiyoyozi chako. Ninafanya yaliyo mapenzi ya Mungu. Na ndio maana kuna wakati ukianza kufanya mapenzi ya Mungu, kuna watu wanakuchukia dhahiri. Sio kama wanakuchukia wewe, wanachukia kilicho ndani yako. Wanachukia kilicho ndani yako. Unaziharibu kazi za shetani, wanachukia kilicho ndani yako. Wanachukia kilicho ndani yako. Kuna vitu utavikosa kwa sababu ya Injili, utavikosa kwa ajili ya Injili, utavikosa kwa sababu umeamua kusimama, utavikosa. Lakini unakumbuka baba yangu hajanifungia mlango, mlango uko wazi. Haleluya, haleluya, haleluya.
Amen.
Baba alikuwa immune to criticism. Hakuchanganywa na sifa za mtoto aliyebaki. Unajua wakati mwingine wanakuchanganya sana waliopo. Ndio maana mara zote ninawaambia, nimwambia mwalimu, wewe mwabudu Mungu, tupige kinanda sisi hapa. Mwabudu Mungu, follow God. Hamna mtu anakuja, simhubiri mtu hapa. Niko hapa nakula neno la Mungu basi. Say whatever you say. Unapokuwa na vita vya ndani, unaruhusu uwepo wa Mungu kutembea katika maisha yako. Unaachana na praise, wanaimba vibaya au vizuri, sio kazi yako. Sio kazi yako. Mhubiri anahubiri vizuri, sio kazi yangu. Nafanya mapenzi ya Mungu, full stop. Nafanya mapenzi ya Mungu, full stop. Hallelujah.
Amen.
Yes. Akamwangalia yule mtoto akaona okay, ulikuwa pamoja na mimi, afu mwisho wa siku, maana mwisho ndo naamua. Mwisho akasirika akakaa nje. Baba akatoka kule nje akamsii, na alipomsii hata alipokataa yeye hakuendelea kubishana naye. Kuna watu hata ukiwasii wanakataa. Kama angekuwa mchungaji kweli, kuna mshirika mmoja hapa alinijia aliniambia, Pastor Kaita, unajua fulani anasema kama kweli wewe una roho wa Mungu, kwa nini umefanya 1 2 3? Nikamwambia afate wenye roho wa Mungu akamfanyie vile. Short and clear. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Roho yako inakushuhudia nini? Uko kwenye mapenzi ya Mungu. Mungu hajafunga mlango. Jina lako matter. Jina lako matters a lot. Matters a lot. Huwa ninaumia. Watu wanatamani Mungu awatendee. Sio mbaya Mungu akikutendea. Lakini wengine tunaombaga hivi, Mungu lolote ambalo sio baraka kwangu lisije. Yaani mimi chochote, kwa sababu najua swala la baraka kwangu sio kitu cha kuuliza. Lakini chochote kisichokuwa baraka kwangu, hata watu sio kwa baraka kwangu, hata miujiza isiyokuwa baraka kwangu ambayo yeye hajaikubali isije kwangu. Kwa sababu ukikaa na vitu vilivyokufa ni swala la muda, vinaanza kuoza na kukunukia. Lakini vitu vilivyo uhai vinachepusha uhai. Unapoota na wewe unaota, kwa sababu wawili hawawezi wakaenda wasipopatana. Ukikaa na vitu vilivyo hai na wewe utakuwa hai. Haleluya, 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 haleluya.
Amen. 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 Amen.
Unawaoneje watu ambao wana afya nzuri kuliko wewe na hawajaokoka? Unawaoneje watu ambao wana magari na wewe huna gari na wewe umeokoka? Unawaoneje? Unawaoneje? Umewahi enda kuzika mtu wewe, ukaona watu wanapozikwa na madhahabu, wanazikwa watu na majeneza ya gharama, lakini hakuna hata mtoto mdogo anayetamani kwenda nao, kwa sababu wale wamekufa. Only that. Sio kwa sababu hawana dhahabu, sio kwa sababu ni matajiri, wana vyeo, wanakufa watu. Tunakupenda, pengo lako halizibiki. Nendeni sasa. Nendeni. Kama mnampenda nendeni. No one wants dead thing. Hata Mungu hahitaji kitu kilichokufa, anahitaji uhai wako.
Amen.
Haleluya. Uhai wako ndio unamtisha shetani. Ukiwa hai ndani yako, maji ya uzima yanatiririka ndani yako, uko hai wakati wote. Haleluya. Haleluya. Yes. Uhai ndani yako ni muhimu. Siache mtu wako ukafa.
Siache roho yako ikafa ikasimia kwa sababu ya tabu za dunia hii, kwa sababu ya dhiki, kwa sababu ya mateso, kwa sababu ya kutokufikia malengo. Malengo kila mmoja anayo, lakini anayepitisha malengo ni Mungu. Unafikia wakati unasema no, malengo.